Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Kabisa, kabisa, kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana akubariki unapoketi. Karibuni pia tunawakaribisha wapendwa kanisa la mtandao wanaoandamana nasi popote pale walipo, tunawakaribisha waungane nasi tubarikiwe pamoja. Bwana asifiwe. Katika sehemu hii ya pili ama ibada ya pili tunaendelea kubarikiwa. Tumebarikiwa sana katika sehemu ama ibada ya kwanza. Haleluya. Na Bwana anaendelea kutubariki katika sehemu ya pili ya ibada hii katika jina la Yesu. Naendelea kuleta mafundisho kuhusu kutoa zaka zetu kwa Bwana ama kutoa zaka na sadaka zetu kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kutoa zaka na sadaka inahusu pia kumwabudu Bwana, inahusu pia kumtumikia Bwana, inahusu pia kutoa muda wetu kwa Bwana, inahusu kutoa mali zetu kwa Bwana. Hiyo yote ni kuabudu Bwana. Kumtolea zaka zetu na sadaka zetu inahusu hata kumfanyia Bwana kazi zetu. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Bwana. Biblia inasema kwamba yeyote ama chochote chenye kina pumzi na kimsifu Bwana. Haleluya. Tumekuja kumsifu Bwana, kuliinua jina lake, kumwambia hakuna mwingine kama yeye tena mahali popote. Haleluya. Sasa masomo ambayo tumesoma asubuhi ya leo hasa yanaambatana na yale ambayo tutafundisha leo. Kumtolea Bwana kulingana na Mathayo 25 mstari wa 34 hadi 40 inasema, siku ile ya mwisho wateule watakuja mbele ya Bwana. Wale ambao watakuwa kwa mkono wa kulia atawaambia, karibuni kwa ufalme ambao umeandaliwa kwenu tangu mwanzo wa dunia, kwa sababu mmekuwa waaminifu. Nilikuwa na njaa, mkanipa chakula. Nilikuwa na kiu, mkanipa maji. Nilikuwa sina mavazi, mkanipa mavazi. Nilikuwa gerezani, mkaja kunishughulikia. Nilikuwa hospitalini, mkaja kunishughulikia. Haleluya. Wateule watamuuliza Bwana, siku gani tulikuona uko hospitali? Ama siku gani ulikuwa na kiu na njaa? Ama hizo sehemu ambazo tumetaja. Bwana Mfalme atawaambia wateule, kadiri mmemfanyia mmoja wa hao wafuasi wangu, hivyo mmenifanyia mimi. Haleluya. Alafu wale ambao watakuwa mkono wa kushoto wataambiwa, ondokeni kwangu ninyi waovu, kwa moto, mwende kwa moto ambao uliandaliwa na kwa shetani na malaika wake. Kwa sababu nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula; nilikuwa na kiu, hamkunipa maji; nilikuwa uchi, hamkunipa mavazi; nilikuwa gerezani, hamkuja kuniona; nilikuwa hospitalini, hamkunitembelea. Mfalme watamuuliza Mfalme, ulikuwa lini huko? Siku gani tukuona? Akasema, watajibiwa, mmoja wa hao wangu kama au atapatikana sehemu hizo nimetaja, na mkimfanyia vyema, mtakuwa mmenifanyia mimi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. So tunaona kwamba hili somo linaambatana na wokovu. Hili Wewe ni mfuasi wa Yesu. Inaonyesha kwamba wewe umemjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Inaonyesha kwamba wewe unatii neno la Mungu. Sema amen. Haleluya. Kwa sababu wale ambao hawakuhusika na kutoa na kusaidia wale ambao wana shida, wale ambao wana matatizo, hawakuhesabiwa kama wanafunzi wa Yesu, hawakuhesabiwa kama wale wanamjua Yesu, walihesabiwa kama watu katili, the wicked. So kumtolea Mungu ni tunda la haki. It is a fruit of righteousness. Ah, haleluya. Kama mtu hamtolei Mungu, kama mtu asisimuki kumtolea Mungu, huenda kwamba huyo mtu hajamjua Yesu, huenda kwamba huyo mtu hajatubu dhambi zake kwa Yesu. Lakini tabia ya ufalme wa Mungu ni kwamba wale wanaomjua Mungu ni wakarimu. Tabia ya ufalme wa Mungu ni ukarimu. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe pekee ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Hata Baba Mungu ni mkarimu. Ai, sema amen. Baba Mungu si mchoyo. Watoto wa Mungu wanastahili kuwa wakarimu, si wachoyo. Ambia jirani yako, mimi ni mkarimu. Ai, haleluya! Ai, haleluya! Unaona, tunastahili kuwa wakarimu. Zaka ni nini? Jirani yako, zaka. Nilisema zaka ni sehemu ya kumi ya mapato yetu, sehemu ya kumi ya urithi wetu, 10% or a tenth measure of our income and inheritance. Ah, Bwana asifiwe sana. Sehemu ya kumi ya mapato yetu, na hiyo pia ni sehemu ambayo Mungu anasema ni yake. Ah, haleluya. God has declared a tithe or 10% to be his portion. Hiyo ni sehemu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na pale ambapo tumesoma katika Hesabu 18 mstari wa 20 hadi 21, tumeona kwamba sehemu ya Mungu ambayo ni sehemu ya kumi ya mapato yetu na ya urithi wetu, hiyo sehemu aliwapatia Walawi. Bwana asifiwe sana. Aliwapatia watumishi wake Walawi, the Levites, wale wanaofanya kazi kwa madhabahu, kazi ya Bwana, wale wanaofanya kazi ya Bwana aliwapatia sehemu iwe yao. Ah, praise the name of the Lord. Ni katika hiyo scripture ambayo tunasoma katika Numbers 18 verse 20 to 20, 21. Tunaona kwamba Mungu aliwapatia Walawi sehemu ya kumi iwe sehemu yao ambayo watasaidika nayo wanapofanya kazi ya Bwana. Praise the name of the Lord. Na pia sehemu ya kumi ama 10% ilitumika, hicho kipimo kilitumika wakati Mungu aliwaambia wana wa Israeli wachukue mana pale jangwani. Walikuwa wanatumia kipimo cha sehemu ya kumi kwa mana ama chakula ambacho kingetosha kila mmoja kwa siku moja. Bwana asifiwe sana. They were taking a tenth of a measure ama 10% kulingana na Hesabu, sio Hesabu, kulingana na Kutoka 16 mstari wa 16. Bwana asifiwe sana. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wawaletee Walawi watumishi wake hiyo sehemu, ili kazi ya Bwana isisimame, ati mtu ameenda kulima shamba, ati mtu ameenda kupalilia Jumapili, ati mtu ameenda kuuza makaa Jumapili, kwa sababu watu wa Mungu wamekataa kuleta sehemu ya kumi kwa nyumba ya Mungu ili kazi ya Bwana iende mbele. Ah, haleluya. Sehemu ya kumi pia sehemu ya kumi inatakasa ile ambayo inabaki, ile sehemu 90 ambayo inabaki. Kwa mfano, if you give your tithe, if you give your 10% to the work of God, the remaining 90% will be blessed, will be sanctified. Yaani ile inayobakia asilimia 90 itafanya kazi ipasavyo kwa sababu itakuwa imetakaswa. Ah, Bwana.
Praise the name of the Lord. Kulingana na Romans chapter 11 verse 16 inasema kwamba kama 10% ama sehemu ya kumi ni takatifu, hata ile sehemu imebaki pia ni takatifu. Ah, haleluya! Kama mizizi imetakasika, hata matawi pia imetakasika. So wakati unaanza kutoa, I mean, kupanga vile utatumia.